Kujumlisha, kutoa, kuzidisha, kugawanya. Matendo yote haya hutengeneza somo linaitwa hisabati. Leo tutachimba kwa kina chanzo halisi la somo hili. Jina hisabati kutokana na lugha ya Kiswahili, mathematics kutokana na Kiingereza. Hisabati ni somo linalohusika na idadi, upimaji na ukubwa wa vitu. Pia hisabati linaundwa na masomo mbalimbali kama hesabu, jiometria na aljebra. Neno hisabati katika lugha ya Kiswahili limetokana na neno la Kiarabu halisi hesabu. Somo hili huweza kutumika kutatua matatizo mbalimbali, lakini hasa na la msingi zaidi ni katika uelewa wa ulimwengu wa kisayansi. Hivyo basi hutumiwa na masomo mengine katika mafunzo yake kama fizikia, jiografia na kemia. Ndani ya hisabati kuna muunganiko wa mantiki ya kihisabati, nadharia ya seti, nadharia ya kategoria, nadharia ya kuhesabu. Mwanahisabati Mjerumani Carl Friedrich Gauss aliita hisabati ni malkia wa sayansi mwenye kukidhi uchu wa wanasayansi kwenye kutatua shida kama vile za biashara, ugavi wa ardhi, masomo ya sayari na katika kukisia uzani. Ni uhaba wa miundombinu bora ya kujifunzia tuwapo mashuleni. Ugumu wa wanafunzi hawa wakipiga kasia kuivuka Ziwa Nyasa kuifata elimu, wakikatiza katika dimbwi la mafuriko ya maji kuyafata maarifa, wakishindwa kuendelea na masomo kutokana na njaa kali iliyowadhoofisha miili. Ni baadhi ya changamoto zinazoweza kuwarudisha nyuma kimasomo wanafunzi haswa wa shule za msingi. Powered by
Gachitu.